Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuboresha kilimo nchini ni muhimu mambo yafuatayo yakapewa kipaumbele zaidi. Jambo la kwanza ni usimamizi thabiti wa maafisa ugani, kuhakikisha maafisa ugani wanakwenda mashambani, wanaenda kuwahudumia wananchi, wanaenda kushirikiana na wananchi katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo ziko katika maeneo zinawahusu wakulima, wafugaji na wavuvi. Jambo la pili ni kuwekeza zaidi kwenye utafiti. Bila utafiti ni wazi hatuwezi kurekebisha kilimo. Ili kuboresha kilimo chetu, lazima tuwekeze ipasavyo kwenye utafiti, utafiti wa mambo mbalimbali yanayohusiana na kilimo, utafiti wa mbegu za kisasa, wewe mwenyewe umejionea mbegu mbalimbali ambazo zipo, utafiti wa teknolojia, utafiti wa zana bora, ili kuhakikisha kwamba kwa kweli tunawahudumia vizuri wakulima. Lakini jambo la tatu, lazima tufikie sasa kama nchi, kwa kuwa nchi yetu ina maeneo makubwa yanayofaa kwa kilimo, lakini eneo la mazao ya bustani bado hakijafanya vizuri ukilinganisha na nchi zingine. Nchi ya Kenya kwa mwaka jana ilipata zaidi ya dola bilioni 6 kutoka kwenye sekta ya bustani, lakini Tanzania tumepata dola milioni 779 tu, wakati sisi nchi yetu ina maeneo mengi na makubwa kuliko nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni wazi kabisa lazima sasa kama nchi tuweke mkazo katika uzalishaji wa mazao ya bustani, yaani hasa kwenye mboga mboga, matunda na viungo na mambo mengine. Ndio maeneo ambayo kuna hela nyingi na zinapatikana kwa haraka zaidi. Jambo la nne ni kuongeza uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Tunafikiri ni muhimu sasa hivi tukajikita katika kuongeza miundombinu kwenye sekta ya kilimo na hasa katika eneo la umwagiliaji, ili kuhakikisha kwamba uzalishaji unafanyika kwa mwaka mzima badala ya kutegemea mvua ambayo wakati mwingine katika maeneo mengi kunakuwa na ukame, na hiyo inaathiri sana uzalishaji wa kutosheleza. Lakini eneo lingine ni kuwa na masoko ya uhakika. Sasa hivi tunao programu ambayo tunasema anzia sokoni, ujue soko linahitaji nini, ujue soko liko wapi, wanataka kitu gani, ndio turudi sasa twende shambani tukazalishe kile kinachohitajika sokoni. Haya ni maeneo ambayo tunaamini tukijipanga vizuri kwa ushirikiano, nchi yetu itaweza kupiga hatua zaidi na kuhakikisha kwa kweli kilimo kinatoa mchango mkubwa zaidi katika kuchangia kwenye pato la taifa.